Watu wakina mama wakatupokea na unga zawadi, yani kwa kuvigerekere. Heche ndo kupata ubunge kwa Mbinde. Au yule mjinga yule aliyehamia CCM juzi, yule nani yule alipata ubunge Mwanza kwa Mbinde hivyo hivyo. Ulizeni wakina Suma, watu walitandikwa Mwanza pale, polisi walitandikwa, masheri yalichomwa, barabara zilifungwa, magari yalitobolewa matairi. Wenje ndo kutangazwa kuwa mbunge. Wanaume wakandazi wao, sio nyinyi da hapo mnaletwa viwete vinawatisha kisarau hapo, amsimame mkinama mshale, mkiinuka mshale, kana wakoromea, unakatafuta, kana kuja sura ya binadamu inakataa, kana kuja kama kanyigu, yani ni kaka mtu, yani kajitu fulani hivi Yani kama vile vitu ukienda kwa mganga unaagizwa kalete ka mtu ka hivi na hivi na yani vijitu vya ajabu vile vya kupiga hela. Kongo vile ni chakula. Msosi mzuri tu. Eti ndoa mnaletwa eti kawe kamkuu kamkoa, eti kamkuu ka wilaya, eti kisa kachawi. Haki ya Mungu. Tuleteni Tarime muone. Kama tutaandamana siku moja tu mtutolee kituko hiki. Natuletea kimtu gani hiki? Kimtu kidevu kimekaa kwingine, midomo imekaa kwingine, mgongoni amebeba sijui kiazi, sijui kisiki, miguu iwonekani sijui imekalia kwenye mabega. Yaani ni unajiuliza sasa huyu ni wa aina gani huyu mtu huyu aliumbwaje? Alafu anatishia watu eti kama mnakuwa vilema. Sasa kilema mra wewe mwenyewe ni kilema uliopitiliza. Unanitisha mimi kilema. Wewe niambie uniue ni au nikuue. Unanitisha ukilema, mnanitisha mimi ukilema wa nini? Ukilema kuliko wako huu. Mimi umenivunja mguu mmoja. Haya wewe mwili mzima ni ukilema, viungo vimepishana mwili mzima. Sidhani hata mbavu ni zimetimia yule. Mbavu nazo hazijatimia kama wengine. Yule hata meno hayajatimia. Yaani yupo mapungufu mapungufu tu, ni mapungufu mapungufu mwili mzima. Anatishaje watu wenye cheni ujinga, watu wa Kisarawe, mtokeni mkamfundisha adabu. Chalamila amejipodoa podoa hapo, uharazu na maharama. Hapa ili komo limejaa maharama kama walikuwa wanazima na sigara. Yaani utazani kuna matekaji alimshika na yeye. Yakawa yanazimia sigara kwenye uharaza, ni madoti madoti tu. Kinawatisha na chenyewe. Omba dua. Taja dua mara 5 ndio utoke uandamane. Nasema hivi. Umrise unaamrisha wanaume wa da wanaweza kufika milioni 4. Kina unguruma kimtu kimoja eti mnainama mra. Tokeni, hakuna naye kufa. Nakuja tuungane. Natokea Kenya tarehe 20 na hivi niko hapo. Yaani 20 na hivi, sisemi ni siku gani ile 20 na nadondoka hapo na pipa kutoka Kenya. Kikosi nitakachokuwa nacho tukukute barabarani we kijana umejiachia achia tu kijinga kijinga. Umelegea legea unatembea viungo laini tukuoneshe. Utaandamana umejitwisha mikono kichwani. Unapiga na yoye kubabaki. Maana nchi kisha pata tukisha pata nchi yetu hapo, kama ulikuwa umesoma tayari umepata ajira. Tutakuwa yani tunataka tuwasaidie kwa lazima. Mimi sijasoma lakini tunataka tuwasaidie nyie masomi mpate ajira kwa lazima, mtake msitake. Ili mtoke nyumbani huko msikate kate mauno mitandaoni. Mwingine anaweza akaendelea mjamani. Mimi nilikuwa nataka nishtue shtue hapo.
Tuko pamoja kaka George.
Samahani,
Fox ulishachangia, naomba ni.
samahani mara moja kabla mwingine.
Simu vijijini huko mwazuie wazazi wenu upuuzi kama huo waache. Wakisha piga kura kisha pita hiyo, hawakiugua ni sisi. Tunaenda hospitalini madawa hamna. Gharama ni sisi. Hudumu unapoenda kuipata pazuri ni kwenye hospitali za binafsi. Haya, za binafsi huna hela. Mzazi wako anakufia hivi hivi. Na wakati alikuwa anahangaika amejifunga minguo ya CCM utazani lichura. Ni vitu vingine vinaleta hasira, yani unajiuliza sasa hii nchi. Mtu anapanda hapa ajara hata akashiba, amekula tu mihogo na kachai toka asubuhi ajara, ni njaa tupu. Dawa la mswaki lenyewe hana uwezo wa kununua, anapiga tu mswaki na limti linapanda hapa lisukuma ni mitano tena. Mitano tena mmekalia dhahabu, mmefukuzwa kwenye sehemu za dhahabu, wamekabidhiwa Waarabu.
Hizo nafsi za umaskini mziondoe. Sisi ni matajiri. Hivi tunavyoambia sisi ni matajiri. Unajua majitu yamefunikwa akili yaelewe kwamba sisi ni maskini tu, nchi ni maskini. Tunapoambia sisi ni matajiri, watu wakiajiriwa leo hii 100,000. Hao 100,000 wakilipwa mishahara na serikali, moja kwa moja hiyo pesa itakuja mtaani. Itajaa mtaani. Mwenye duka ataipata, anayefanya shughuli hii ataipata, anayeuza hiki ataipata hiyo hela. Yaani hela itajaa mtaani. Vibaka watapungua, mashoga watapungua, mapumbavu pumbavu kama yakina Mwijaku ya kugaragara ili yale yatapungua. Utaenda kumfanyia nani uchao? Una ajira yako. Uende kumfanyia nani uchao? Unamuinamia nani? Unamuonesha makalio mwanaume mwenzako wapi wakati una ajira yako? Kangi kabisa, yani ni ujinga kabisa. Mimi kipindi tuko mkoa wa Mara, Heche tulimpatia ubunge. Heche alipatiwa ubunge kwa fimbo, polisi walipigwa. Ulizeni utaambia, hata Heche mwenyewe anasema polisi walikula kipigo, walitandikwa. Mnamtangaza, mumtangazi Tombanya. Tunamtangaza wenyewe tu walimtangaza. Mtu ameshinda, mnataka kutangazia li mtu ambaye alijashinda, ambaye hata tulijui sura yake. Natuletea mijitu kutoka Dar ije kugombea kwenye jimbo letu, inajua shida yetu. Inajua kama sisi ni wakulima au tunamiliki dhahabu. Tunataka mtu atakaye tutetea, tuchote dhahabu zetu, tuchimbe, wananchi tunufaike. Kama alivyokuwa Magufuli, wananchi mnakatiwa sehemu yenu mchimbe dhahabu. Basi chimbe mwekezaji peke yake. Tunanufaika wote. Ardhi ni ya kwetu. Heche yule tumempatia ubunge kwa hivyo, kwa njia hiyo moto liwaka, polisi walikula mapapa ya panga, masheri yalichomwa. Mnamtangaza mtangazi. Baba acheni, acheni baba, tunatangaza. Tunatangaza.
Saidia waandamanaji, mwanajeshi haruhusiwi kupiga. Kama mlikuwa mnasoma ile, walikuwa wanagawa maji, wanawagawia maji wanaozidiwa na mabomu ya machozi. Wanajeshi wenyewe kazi yake ni kutoa msaada kwa raia wao, kwa sababu wao wanatulinda sisi. Kutulinda sisi mojawapo, kama mlivyoona wale wa Nepal walikuwa wanawapa maji waliokuwa wanazidiwa maji kunawa uso, waliokuwa na kiu. Nadhani mlikuwa mnamuona yule binti mwanajeshi wa kike wanapali kwenye gari anarusha maji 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 anawagawia. Na mliona kuna watu wengine walikuwa wanazidiwa, wanakaa chini ya magari kwenye kivuli wanalala. Kwa nini? Wale ni wafariji wetu. Wale ni wafariji wetu. Ndio maana unasikia hii amiri jeshi mkuu ndio mfariji namba moja. Maana yake nini? Mfariji mnajua? Yaani sisi wanatutia faraja. Hawatuharasi. Sisi tunaharasiana na hawa wanaotulinda na mali zetu, lakini wameferi. Kwa hiyo nyie tukiingia kule
Anajua mimi mke wangu nishamueleza kabisa, anajua kabisa no, kama mimi ni chizi taila nilipo tena nishauri nisione, amesema nimeshikwa na mapepo, sio nimeitwa na ukoo, nimeitwa nikasema mimi naondoka, nitakufa kwa ajili ya watoto wangu. Nina mtoto wa miaka 5 na siogopi, ana miaka 5. Huyo ni kijana, ataniita tu, atakuja kuniita huko mbeleni, atakuja kuniita. Ila mimi mtoto wa kijana wa kiume mwenye nimezaliwa kwenye damu ya Kikuria, nitaenda kuandamana kama Mtanzania. Nitaenda kuandamana kama Mtanzania, nitaandamania Msukuma, nitaandamania Mluya, Muhaya, nitaandamania kila aina ya kabila ya Tanzania. Nipo tayari kwenda kuandamana. Hilo nimejitolea. Jambo la mwisho ni kwamba nikimalizia, Watanzania tusilale. Watanzania tusilale. Ni mwaka kuandamana. Tusipoandamana mwaka huu, na kuambia kwamba serikali itatuzoea, tutazoeleka. Mama Samia akipita kiurahisi, Mama Shetani akipita kiurahisi, ni kwamba itajulikana kwamba Watanzania ni waoga tu, ni mitandaoni tu wanapost kwamba maandamano free, sijui free pole pole, sijui free nani. Tusipoandamana mwaka huu tarehe 29, na kuambia kwamba tutawazoeleka kwamba sisi ni waoga, hatuna jipya. Ni vitisho tu vibaridi mitandaoni, kwenye vitendo hatufanyi. Tuonyeshe vitendo. Kata askari, mpiga askari, piga, piga watu, piga umbwa, na waonyeshe, piga. Asante sana ndugu yangu. Kama nitakutajia mjadala nitaongeza dakika zangu tano nimetumia vizuri. Asante.
Asante, asante kaka Soni of God. Okay, naomba nimkaribishe Drip.
No, da Jacqueline.
Oh.
Kuna Jacob hapo, alafu kuna Gerson, alafu kuna Juno.
Alikuwa amepanda kidogo akashuka tena, nafasi yake ikachukuliwa na mwingine. Kwa hiyo
Nilishuka kwa sababu kulikuwa kuna giza, sioni kitu chochote. Nilishuka, niliona nitoke afu niingie tena, giza, live zinapakatwa hivi.
Unatumia VPN?
basi sawa, naomba Jacob aongee, alafu akitoka atakuja Juno, maana aliingia kabla ya Gerson Focus. Kwa hiyo Jacob ukitoka atakuja Juno, alafu atakuja Gerson Focus.
Okay, asante ndugu zanguni. Sema mimi sina maneno mengi sana, lakini nachowaambia mimi
Jacob anaona mtandao unasumbua kwake.
hapa tumejipanga, lakini binamu yangu naweka maandamano.
Alafu kaza sauti Jacob, kaza sauti, samahani lakini.
Kuna leo nikiweka status maandamano wananichukia sauti eti. Kuna baadhi ya ndugu zangu nikiweka maandamano status maandamano wananichukia.
Dada One Love, naomba niongee kidogo.
Kama kuna ndugu yako labda. Hello, hello, hello.
Dadina, unaweza ukazima mic kidogo?
Ongea Jacob.
Jacob naomba azime kwanza mic. Tina, endelea.
Samahani kidogo, nilikuwa
Dadina,
naomba nipate dakika hata mbili tu kidogo, maana
Dadina.
halo
Sasa nadhani unatusikia vizuri?
halo,
Ya, kuna wengine ambao wamepanda hapa kabla yako na wamevumilia karibu saa moja.
nakupata vizuri.
Kwa hiyo labda tungeomba wao wenyewe, ambaye anafuata achangie, kama akiona dakika ambazo ametumia zina nini, basi anaweza karibisha yeye mwenyewe. Nadhani tukienda hivyo itakuwa
Hizi wanaogopa hata kutoka nje. Wakisikia mlango umeguswa tu mtu anapiga kelele kama chizi. Anaogopa. Mnasema kuna amani. Amani ilikuwepo kipindi hiko. Mtu anatoka Magomeni mpaka Manzese. Anafata mnanda. Wanangu, mnaujua mnanda ni? Mtu anatoka Buguruni anaenda Tandale kufata mnanda na anarudi kwao. Tena mtoto wa kike. Sasa hivi fanya wewe utembee usiku. Yaani unatembea kivuli chako mpaka unakiogopa, alafu mnasema kuna amani. Nye. Tusiongee vitu ambavyo kwa sababu tunaogopa. Semeni tu sisi CCM tunayajua ya ukweli, lakini tunaogopa kusema. Na please hapa msije, manake hakuna chenu hapa. Hii live ni ya majenzi, wameamua kushikana, kuambizana watoke barabarani. We kama utaki kaanzishe live yako huko na watu zako, kasifieni, kila mtu yuko huru. Nataka kutuambia nini nyinyi? Nataka kutuletea habari gani? Mnataka na sisi wote tuseme mama ndio? Tutasema ndio atakapovivunja vyama vyote vya siasa. Kusiwe na chama cha ubwabwa wala na chama cha kunywa chai. Vivunjwe vyama vyote, ibakie CCM, wote tuseme ndio. Zamani tulikuwa tunasema hivyo, Ali Hassan Mwinyi apewe kura ya mijitu inaitikia ndio. Hamna hapana. Chama kimoja, mgombea mmoja. Sasa hivi kuna wagombea wangapi? Wagombea feki. Wekeni chama kimoja jamani, vunjeni demokrasia iwe hamna, tuendeshwe na chama kimoja, tujijue kimebakia chama kimoja na wazungu wajue Tanzania wana chama kimoja, basi tumemaliza mchezo. Lakini vyama vingi mnawatesa watu, mnawapiga mabunduki, mnawaua, mnaning'iniza. Kwa nini mmeleta vyama vingi? Kama mvitaki na nyinyi mna uwezo wa kuvivunja hivyo vyama mkasema Tanzania ibakie CCM, fanyeni hivyo basi, tuvae kijani wote. Tunataka mabadiliko, tuko hapa tunadai mabadiliko. Hatutaki kitu chochote, hatutaki mtuwekee pesa katika akaunti zetu, wala hatutaki mapambano. Hatuwawezi wenzetu, nyinyi mmeshika dola, sisi tumemshika Mungu tu hapa. Hatuna polisi sisi, hatuna usalama wa taifa sisi, hao wanajeshi wenyewe hatuna. Sisi jeshi letu ni kitu kimoja tu, Allah. Huyo ndio atakayesimama na Watanzania. Yeye ndio katupa hizo rasilimali zetu. Yeye ndo atajua tuzitarudi vipi kwenye mikono ya Watanzania hiyo tarehe 29. Mnachukua mpaka pesa.
za watu kwenye akaunti. Mpaka leo watu waliochukuliwa pesa zao hazijarudi hapa. Afu wewe nzi we unayekuja hapa hapa, unayekuja hapa hapa ukitaka kupanda juu hapa, mimi ananitakesha kwa ajili yako, kwa sababu kuna wapumbavu wakiona hakuna watu makini hapa wanapanda, wanapewa maiki, wanapotezea watu. Watu wataka kusikiza nondo, hataki kusikiliza mama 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 mama. Ziko nyingi huko Instagram, nenda huko Instagram, kuna watu wanasifia huko, wanaimba, nenda huko. Hapa kuna cha mama, sisi hatuna mama. Sisi Watanzania hatuna mama. Mama hawafanyii haya wanawe. Mama afurahii mtoto kuona maiti ya mtoto wa mwenzie inaning'inizwa. Mwanamke unaona damu, una smile. Yana mwisho. Cheo ni zamana, yana mwisho. Na unaambiwa kama tudini tudani, yana mwisho. Kwa sababu tunao watu tuliwasoma, walikuwa watu hatari, wanaogopwa. Watu hatari sana, wanaogopwa. Mpaka waganga, anatembea na kundi la waganga, anawavua vijana uchi, eti ndio ile uganga ufanye kazi. Akitembea Mobutu Sese Seko, yuko wapi? Yuko wapi? Hakuna mbabe, hakuna mbabe, hakuna mbabe jamani, mbabe Mungu. Niye mnaotishia watu mtatuua. Mungu hajamtisha mtu kwenye dunia yake hii. Yeye ndo katupa kila kitu, hajai hata siku moja kusema nitawaua. Neno kuua ni neno la kikatili sana. Mungu hajasema tunakufa. Neno moja la kutisha sana. Mwenyezi Mungu sasa tutarudi kwake. Kila nafsi itaonja umauti. Hajasema kuua. Wapi Mungu kasema ukifanya hivi na kuua? Mje mtupe haya sisi hapa. Kuna lisenge hapo chini linatukana, hebu litoeni. Hana adabu. Ndugu zangu wa Tanzania, mnaweka mabando zenu, ongeleni sana. Mnaweka muda wenu, mnatenga muda wenu, endeleeni kuingia katika live. Gonga gonga kioo cha simu yako, comment kopa hapo chini. Neno letu liwe moja. Neno letu liwe, naomba mshushe American Leaders sasa hivi. Alafu mwe mnaweka hata profile za heshima bwana. Profile nyingine mkiweka hapa zinatukosea adabu. Profile gani umeweka ya kijana? Ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kushikamana.
Sijui hata niongeeje, lakini ninajisikia vibaya sana bro. Ina maana hao madokta wanatoka kesho Dar kwenda Ruvuma, ni Songea, mkoa wa Ruvuma. Hospitali iko mkoa wa Ruvuma, ndio ipo. Iko mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tafadhalini sana, kwa sababu polisi, taarifa walizokuja kutoa taarifa polisi ni za uongo. Kwanza hilo mlijue, taarifa ambazo polisi wametoa kuhusu padri ni za uongo, sio za ukweli. Kwa hiyo Kikwete na Abdul wameongea wakaona kwamba cha kufanya hatuna njia yoyote, tutafute madokta watoke Dar es Salaam, si wa Ruvuma, watoke Dar waende kama anaenda kumwangalia. Sasa hawa wanaotoka Dar ni madokta wawili na wanaenda kumwekea sumu kwenye drip. Sumu inawekwa kwenye drip, itakuwa inaingia taratibu, inamzunguka, inamuua taratibu. Ile drip akishamwekea, ile sumu akishaweka kwenye drip, wataruhusu hao mapadri wengine hata kama na familia waweze kwenda kumuona, lakini hata itoke nini hawezi kupona hiyo sumu anayoenda kumwekea hao madokta wawili. Tungeomba sana kama ingewezekana wawe maeneo ya pale, wangepata wakajua au madokta wawili ni wakina nani ambao wametoka Dar. Wangepata kuwajua hao madokta wawili ingesaidia pia sana. Lakini kibaya sana, kibaya sana, padri amesimamiwa na mapolisi. Padri sio mhalifu, Sio kwamba nini wamemuokota. Polisi wangetakiwa wawaachie ndugu zake. Ndugu zake, thank you, ndugu zake ndio wamsimamie hospitali. Na hata kama baadaye polisi ndugu zake kishamsimamia, ameshapona, ndio polisi wangetakiwa waje kama pale kumchukua kwenda kunini kuchukua maelezo.
Toka kama unaenda kupiga kura, hata kama ni saa 12, we toka huo muda, hata kama ni saa 1, toka vizuri tu kama unaenda kupiga kura. Kitambulisho umekiandaa safi kabisa. Ukifika rodi, geuka, ungana na wananchi. Tukukute sasa. Si mnaona ni masiara? Tukukute umejisahau mtaani huko, utaandamana na sisi. Moto pekee ndio utakao wapatieni Tanzania. Chomeni matransforma hayo, chomeni hayo mashiri, chomeni hayo mashorumu ya magari yao hayo, chomeni, tieni moto ma WCB hayo, sijui mawasafi, sijui maklauzi, mamiradi hayo, tia moto, choma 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 choma, narudia, tia moto. Usitoke na sijui umebeba visira visivyoeleweka. Tokeni na moto wa kutosha. Yaani nyinyi mkifika muulizi ni moto. Faster faster moto, faster faster moto, faster faster moto, faster faster kibiriti. Mpaka kufika saa 3 hivi. Itakuwa jiji limekuwa kama kijiji. Jiji la Dar es Salaam litakuwa limegeuka limekuwa kijiji. Ni majivu moshi, majivu moshi na yoye. Wakina Mwijaku si wanapigaga mayoye wanasifia. Mitano tena. Siku hiyo watapiga yoye wanashikashika makalio, wanalia mabake. Watalilia makalioni kina Mwijaku hayo. Yoye wanalia, nyumba zinaungua, ni majivu moto, majivu moto, majivu moto. Mimi niishie hapo, mwingine anaweza kaendelea. Kuja siendi mkoa wa Tarime na wilaya Tarime, nashukia da moja kwa moja, natokea Kenya nashuka da. Tarehe hizo hizo, halafu tuingie rodi. Kama ni kutua, mtulie kwenye ardhi yetu. Mnatupiga mikwara, mnatulia ndugu zetu kila siku, mnachinja watu kama kwa nchi imekuwa kama machinjio. Nchi imekuwa kama tuko kwenye I say babake, turudishe nchi mikononi mwetu. Turudishe nchi mikononi mwetu wananchi, vijana. Baba zetu, babu zetu angekuwa wazembe wazembe hivi, unajua asingempiga Idi Amin. Idi Amin angetutandika na angetushika makalio mpaka Dar es Salaam. Angetupiga mpaka Dodoma yule Idi Amin. Yule mshenzi alinuia kututandika. Tuwe na uchungu, tuwe na uchungu, tuwe na uchungu. Wanaouliwa ni ndugu zetu, wanaouliwa ni watoto wetu, wanaouliwa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu. Endeleeni.
Mtandao. Katoliki sio kwamba eti ipo tu nchini hapa. Katoliki ni mtandao wa dunia. Umenielewa? Ni mtandao wa dunia. Ni watu na mabilions na mabilions. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hawa mnaoona hivi wataenda wakawaombe msamaha. Wale maaskofu hawatathubutu kwa sababu wale ni organize ya kidunia. Hivi organize ya kidunia ikija Kitanzania ni kinchi kidogo sana. Wale wakienda wao maaskofu wakiandika mawaraka waraka yao huko Vatican, bana angalia tunavyodhalilishwa, wakayatafsiri huko Kilatino, wanasambaza sambaza sumu. Kwani hawawezi kufanya hivyo? Wanaweza kwa bana, angalia rais wa hii nchi anapotudhalilisha, wanasambaza kwa Kilatino chao huko. Unajua ni kitu gani kitatokea katika nchi yetu? Kwa sababu nchi yenyewe mnasikia 70% inahitaji msaada. Wewe unadhani Waarabu tu ndio wataleta msaada pale? Waarabu tu. Si mtakufa, mtakufa wote. Hakuna Waarabu, Waarabu hawezi kutosheleza ile nchi. Hizi wanazoiba wanaiba, lakini wakichukua yale hayo mapesa wanayochukua ya kupewa misaada, wanatia mifukoni tu. Haiwafikii walengwa. Kwa hiyo sisi twendeni tukaitoe hii nani CCM, tuone mengi, tuone mengi, tutaona matrilioni ya mapesa. Kwa sababu mimi nimesema kwa mfano hawa tunaoona wanakamatwa kamatwa na mabilioni, hawa ni wapambe. Ni wapambe. Sijui mwana FA ni naibu tu. Sijui Magira yule ni winga. Yule Mani Mwigira aliyokutwa na bilioni 10 na yule ni winga. Mwana FA ni naibu tu. Hebu tuangalie sasa yale mapapa yale na manyangumi yana hela gani? Makina Mwigulu Nchemba sijui akina nani wana shilingi ngapi? Hawa tunaona wanakamatwa ni wapambe. Kwa naibu ni mtu wa chini.
Hao kina Magwira, sijui Magwira ni vishoka tu wameomba vitenda tenda vya kushona uniform za polisi. Hizo hela mnaona matrilioni, mabilioni ni ya wapambe. Haya wenyewe wana shilingi ngapi kule? Tukikomboa nchi tukawakusanya wote mawaziri sio 40 wale, tutapata shilingi ngapi kwenye nchi yetu? Tutapata shilingi ngapi walizozishikilia? Kama wapambe wana bilioni 16, hao wenyewe ambao wanazitoa wenyewe hela, wakina Mwigulu Nchemba wanavyosaini wenyewe, si ndio waidhinishaji, wana shilingi ngapi? Ndio maana wanamiliki timu. Kumiliki timu sio mchezo. Kuna wachezaji wametoka Nigeria pale, mtu analipwa milioni 20 kwa mwezi. Mwigulu Nchemba ana kazi gani? Ana kazi gani ya kumiliki timu? Haya mambo twendeni tukaitoe hii serikali, kwa sababu ndio maana wanatumia nguvu nyingi kubaki, kwa sababu wanajua hivi wanakwenda kufungwa, wanakwenda kunyongwa. Ndio maana wanatumia nguvu nyingi, kwa sababu wote wana makosa. Wote wana makosa. Wana makosa. Hata hao wanaowakamata kamata wakina Heche wana makosa gani? Kwa hiyo wanajua sasa hizi kesi ikija mahakama huru, hizi kesi zote sisi tunakwenda na maji. Twendeni hivi hivi kirushwa rushwa tu, mahakama yetu, bunge letu, kila kitu chetu hivi hivi. Tukiiba hawa si ni wa kwetu. Na saizi ndio wametengeneza bunge la family. Kwa hiyo tutokeni. Limetengenezwa bunge la family, tutokeni tukawatoe. Mtajiendesha vipi bunge la family?
Ndani ya miaka 4 umefanya matukio ambayo ya ajabu sana, mpaka padri anatekwa, unasema kwamba eti alikuwa kwa mwanamke. Nani asiyejua kwamba mapadri hawaoi? Unataka kuichafua dini ya Roman Catholic kwa msingi gani? Kwa hicho chuo ulichokipewa? Baada ya kuzungumzia unyanyasaji unaoendelea nao na baada ya kuzungumzia utekaji, unaamua kulichafua kanisa. Nataka nikuhakikishie, kabla hujalichafua kanisa, utaondoka madarakani kwa aibu. Na katika rais Tanzania hii ataondoka kwa aibu. Nataka nikuhakikishie ni wewe. Mmoja marais ambao tulikuwa tunajua kabisa ameondoka kwa aibu ni Kikwete, lakini Kikwete naona kama anakuja kuheshimika sasa. Na anakuja kuheshimika vizuri kabisa, japokuwa walimuita mpaka shoga, anakuwa anazungumza hana maamuzi. Wakasema rais anayetembea katika mataifa mengine hana maamuzi, ni kukopa tu. Watu wanaiba pesa serikalini, anakopa tu. Lakini hana maamuzi. Sasa huyu mama anakuja kuchafua, yani yeye ndo kachafua taifa kabisa. Uwezo ukazungumza Roman Catholic pale anajiteka. Dini iliyoanza miaka kabla hata ya uhuru. Dini ya Roman Catholic wapo. Wana mataasisi kibao, wana mashule, wana mavyuo. Kila hivyo ulishai kusikia sadaka ya kanisa tu Jumapili moja ni kiasi gani? Wana makanisa mangapi? Au unasifikiri wale ni wakina Mwamposa? Roman Catholic ni dola inayojitegemea. Ni dola inayojitegemea, ina kila kitu ndani humo. Ina maukumbi, ina mashule, ina mavyuo, inaisapoti serikali kwa kiasi kikubwa. Unakuja, unazungumza, unaropoka kusema eti padre alikuwa kwa mwanamke. Wewe. Hii ni aibu, ujue. Hii ni aibu. Ni aibu ya hali ya juu mno. Yaani unadhalilisha kanisa.
Yaani wekeni matako yenu pembeni, sisi sasa hivi tumevurugwa. Wekeni matako yenu pembeni, chawa kaeni, tutakuja kudili na nyinyi baada ya tarehe 29. Nyinyi si mnahifadhi majina majenzi, mkirudi tena Ikulu mje muwaue, na sisi tumehifadhi vya kwenu sasa. Mamae, siku hiyo tukiingia Ikulu tutadili na nyinyi. Tutadili na nyinyi chawa nyinyi, funza nyoko nyoko ninyi.
Huwezi kupiga mtoto akaumia. Sasa silaha kama mavi au mkojo, si unanimwagia, naenda pale najiosha, narudi kukutandika vizuri, au nakupiga namaliza, naenda kujiosha. Mavi haya yangekuwa yanaumiza watu, si wangeacha kuzibua kwenye machoo huko. Mnatuletea vitu gani hapa? Bebeni kitu kizito cha kupiga askari kabisa, akiwa amejichanganya apigwe. Hajajichanganya ungane na sisi. Hatuendi kuua mtu, tunaenda kuadhibu watu na kushika nchi yetu. Hatuendi kuua. Narudia, sisi ni raia, hii nchi ni yetu. Hatuna mamlaka ya kuua. Hatuna mamlaka ya kuua. Tuna mamlaka ya kuirudisha nchi mikononi mwetu. Chukua kitu ambacho unajua kitaleta faida kubwa. Ukichukua mafuta ya taa, lita moja linaweza likaunguza basi zima. Lita moja inaweza ikaunguza nyumba ya mtu. Lita moja inaweza ikaunguza liduka la fisadi likateketea. Subebe upupu utakusaidia nini kama nani kuwasha we mwenyewe? Mwenzako kavaa vizuri, kajigadi na ana maji awashawasha. Wewe ubebe sijui nini. Beba kitu kizito. Mwanaume beba kitu kizito. Beba hata linyundo, shindilia kwenye kiuno huko, likae litulie huko. Piga mtu mmoja, mnapaswa mpaka elementi mamake. Hatuendi kuua. Ila atakayejichanganya kutulia ndugu yetu, atakayejichanganya kutubebea mtu bila mwandamanaji mwenzetu, tunalala naye.
Tunalala naye. Nasemaje? Oya hilo swala la kubeba cha kwenda kujitetea nacho nishamaliza. Nimeshamaliza. Moto pekee ndo utakaowaletea nchi mkononi mwenu. Mungu abariki, jioni njema. Diamond 2008 midomo yake ilikuwa kama makalio ya mtoto. Leo akija akamuona Diamond wa sasa hivi 2025, si anamkimbia, anaweza akazimia. Niko hiyo yote ni kwa sababu ya Watanzania tuliamua kusimama naye, ndio maana akawa pale. Hao ndio watu eti kwenye nchi wanapewa nafasi kubwa sana. Huu mdimpo yote yametelekeza wazazi. Mwijaku ana mchango gani? Eh? Tuseme kabisa tuingie kwenye wanaume kwamba wanaume yeye tutumie nguvu kutafuta maisha. Mwijaku bila makalio yake ile kupiga piga chini, anajirazaraza chini na kitambi chake kimechanganya minyoo. Eh? Na makalio makubwa yanatoka jasho muda wote. Anapiga kelele ndo aingize hela. Anazihaki wananchi ndo aingize hela. Anajifyatua ndo aingize hela. Jiandae huko Mwijaku, tunakuja. Tunakuja kama nzige. Tunakuja kama maninja. Tunakuja kama mazombi. Tunakuja kama mapepo. Ako kajumba kako kakichuku kako katashuka chini. Tutashusha hiyo nyumba yako kama kichuguu mbwa wewe. Huyu naye nani ambaye azimi maiki? Mimi hao mwa mnawapiga nyundo, tusituendelee na watu wenye walionyooka. Ukipanda zima maiki mura. Majinga majinga kelaji Manara tunaweka juani ya tunayaanika kama mihogo. Lijitu linajua ni dhaifu. Linaogopa jua kama nini? Yaani linaogopa jua kama funza. Halafu linakaa linajitamba linatukana na lenyewe linagombea. Haji Manara, jiandae. Tunakuanika jua la saa 5 lenyewe tu toboi. Jiandae huku uliko. Mwijaku jiandae, tutakuosha hayo makalio. Wewe unajiona mwanaume kwenye grupu la wanaume. Jiandae, nyumba yako itaungua na tutakuosha hayo makalio. Omdimpozi utatuambia kwa nini uzai. Jiandaeni nyinyi wasanii, kazi mnayo, maji mtayaita ma. Jiandaeni nyinyi mafara huko mliko. Kutuletea shida. Wengine wanajifanya wachungaji wa kina Masanja. Nyie jiandaeni. Mtatuambia uchungaji mliuanzia wapi? Ni lini? Nani amewafundisha uchungaji wa huni wakubwa nyie? Nyie jiandaeni. Tunakuja. Tunakuja kama majini. Si mmetuonesha ushetani. Tunakuja sasa, sisi ndo mashetani wenyewe. Tunakuja kishetani. Tunakuja kama majini. Tunakuja kama mashetani. Subirieni, mtaona. Nyinyi mnajua mnachukulia masiara. Watu mtakaofuatana nao tukukute. Tunapambana kutafuta nchi kutuiweke mikono salama. Tukukute umejifungulisha kibanda chako cha chips. Utatuambia huo uhuru umeupata wapi wa kufungua kibanda cha chips? Watu wanatafuna hapo. Tukukute umekaa unatafuna tafuna miguu ya kuku, mautumbo, maviuno ya kuku. Tukukute. Tukukute umefungua duka wakati tunakwambia leo ni siku ya kukomboa nchi. Tukukute. Serikali ikitangaza siku ya usafi mnafunguaga wote hapa saa 6. Sasa hiyo siku tukukute. Tunapita tukukute umefungua kiduka. Funga duka kwa usalama wako. Hatutavunja mlango wa mtu kuiba chochote. Ila tukikukuta umefungua, utatulisha. Duka lako litatusaidia kupata maji, vyakula. Tukukute umefungua kisupermarket chako, tutapata vyakula. Tukukute, narudia hivi, tunakuja tukukute sasa. Umejisahau mwanaume mzima, wanaume tuko rodi tunahangaika ili upunguziwe kodi zinazokugonga hapo mpaka unatembea unaongea mwenyewe barabara, mpaka mfatwe ndani mbele za wake zenu, mtairiwe mara ya pili, ndio mtapata akili, ndio mtajifunza kwamba hawa watu wako serious kutuua. Watu wanachukua mali zenu, wanakuja wanachukua kila kitu chenu, waje wachukue mpaka uhai wenu, mpo mmekaa chenu pumbavu. Unaleta mtu duniani, unaleta zawadi duniani, inauliwa. Majinga majinga ndo yanaishi kwenye nchi. Mapumbavu yasiyokuwa na mchango ndo yanaishi kwenye nchi. Yasiyokuwa na yani na maana ndo yana haki kwenye nchi kuishi. Watu wenye akili timamu ndo wanauliwa. Majinga majinga yanatoka mpaka nje ya nchi, Kenya huko, yanakuja kutajirikia kwenye nchi yenu. Mpo mmekaa tu. Angalieni mfano kilichotokea huko Sirari. Wakakinukisha wanaume. Vile ndivyo wanaume wanatakiwa tuwe nchi nzima. Uone kama siku mbili tu hatujapewa nchi au masaa mangapi tu hatujakabidhiwa nchi yetu.
Hii Ni kwa ajili ya wapambanaji wenzangu. Naona klipu nyingi watu wanauliza kombeo ni nini? Kombeo ni misri ya kamba ambaye ina matundu mawili katikati mwa kamba. Unaweka jiwe alafu kidoleni unaifunga kwenye kidole, unaanza kuzungusha, yaani unaishika huku na huku, unaanza kuzungusha, alafu kipindi unatupa unaachia upande ambao hujafungwa kwenye kidole. Ndio kombeo. Kwa Wakurya tunaita chinturu. Katika kutafuta amani, kupindua taifa letu, lazima chinturu zihusike au kombeo ihusike. Ile haijui gadi, haijui, ile ni zaidi ya bomu, ni zaidi ya risasi, ni zaidi ya mshale, ni zaidi ya kila kitu, silaha yoyote unayoijua hapa duniani. Kombeo ni hatari kuliko hatari unayoijua wewe. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na kombeo. Alafu kitu kingine, wewe unayetoa klipu za kunidhihaki na kunitukana kuma mamako wewe, sikiliza, mimi sijaja kuwa mapambo hapa duniani. Sikiliza wewe shoga wewe, acha kuingia kwenye akaunti yangu kunitisha kuma mamako, kuma muozo wewe. Klipu inayofuata nitakuja na jinsi ya kuwafundisha kuitengeneza. Yaani nitaweka bando la kutosha, alafu nitakuwa porini, nitakuwa na kufundisha jinsi ya kutengeneza hiyo kombeo. Nitakuwa hata pale Regesondo au msitu wowote hata wa huko unaojua mimi, nitakufundisha jinsi ya kuitengeneza hatua kwa hatua. Hata neti unaweza ukaitengeneza ikawa kombeo. Hizi neti wanazotuletea za misaada za kisenge kisenge hizi.
Watu wangu wa Tanzania, vipi? Habari cha leo. Aisee, kuna klipu nilimwachia jana kuhusu hii chama yangu ya Chama cha Mapinduzi. Watu wamenitukana, wengi wamenisifu, kawaida ya dunia ni hiyo. Lakini sera yangu mimi na waahidi wa wananchi wa Tanzania wapendwa, nawaambia mkichagua hii chama, si mnaona hiyo nondo, hilo jembe? Yaani maana yake mkichagua mtapigwa na nondo, mtasikwa na jembe. Mnanipata? Uhalifu ameingia sasa hivi nchi yetu. Wakati tulikuwa bado tuko uchaguzi, bado hatujachagua wa kiongozi, uhalifu anafanyika ndani ya nchi. Na ninasema mama bado ni mjinga huyu mama, haina sera ya kuongoza Tanzania. John Heche jana alimpanga aende amuone Raila Amolo Odinga, babu upinzani nchini Kenya. Amekaguliwa gari lake, amenyimiwa kuenda Kenya, amechukuliwa passport yake ya kuenda Kenya. Sasa ni nchi gani hii? Utawala wa kimabavu hii. Na waahidi wananchi, msichague CCM. Mimi niko ndani ya hiyo chama, lakini rais ya hiyo chama tumkatae. Tuanzishe Tanzania mpya, tujenge Tanzania mpya, tujenge Tanzania kwenye hakuna amani. Nchi hakuna amani. Na wasema ni wakumbafu sisi, wakumbafu vibaya sana.
Constable Kenya.